Karibu sana mdau mkubwa kupitia YouTube chaneli yetu, tunaendelea kukupatia kile unachostahili ndani ya muda muafaka kabisa, katika kile ambacho Watanzania wengi na mashabiki wengi wa mziki Tanzania bara na ulimwengu kwa ujumla hawakuweza kukitarajia, basi kimeweza kufanyika na hakuna ambaye ameamini. Ndani ya dakika 52 kulikuwa kuna likes 39,961, ambapo Diamond Platnumz yule ambaye alimtoa Harmonize katika akaunti yake kulikuwa tayari na comments 7,117 zikizungumza juu ya kile ambacho amekiposti. Ni nini basi? Ni album ya kwake Harmonize ambayo ameiachia jana siku ya tarehe 14, na time hii hapa tayari imeshasambaa karibu kila kona, na kulikuwepo na watu wengi sana ambao waliweza kuhudhuria katika uzinduzi wa albamu ambayo tayari ina nyimbo 18 ikiwemo Bedroom, ikiwemo Your Body, yuko na Burna Boy, ikiwemo Fall in Love, ikiwemo Inanimaliza, yuko na Mr Blue, lakini I Miss You ya tano, ya sita Good, Never Give Up the World, ipo Wife, yupo na LJD, mpaka kesho ya tisa Malaika, yupo na Morgan Heritage, yupo Uno, yupo Die, yupo amemshirikisha Khaligraph Jones pamoja na DJ7, lakini Bode yuko na Fino, Mama, yupo Rumba, yuko na Scales pamoja na DJ7, lakini Pain ambaye amefanya na Yemi Alade, Move yupo na Mr Eazi na Falz pamoja na Hujanikomoa ambayo ina mahadhi ya Singeli. Watu wameonekana kushangazwa kwa kiasi kikubwa sana juu ya hiki, anasema that's how supposed to be done. Anaitwa Raivany pia na yeye akawa amecomment kwamba that's how supposed to be done, afu akaweka vi-emoji vya moto ikiwa na likes 1,129 na ina comments 102. Lakini Official Shilole pia naye akasema safi. Professor J anasema ya kikubwa sana hii nasibu, big up. Wengi sana wanaonekana kumsupport sana Diamond Platnumz kwa kile ambacho amekifanya kupitia peji yake ya Instagram, kumposti msanii wake ambaye amemtengeneza mwenyewe hadi kufikia hapo ambapo yeye alipo. Watu wengi sana walikuwa tayari wameshaanza kusema maneno maneno juu ya kwa nini labda Diamond Platnumz hajamposti au hajazungumza lolote juu ya kuwepo kwa kazi yake hii mpya album. Wadau tayari unaelewa mitandao vile ambavyo huwa inachukulia vitu personal, vile ambavyo watu wanakuwa wana attack direct, ukizingatia kuna yule mfanyakazi wake anaitwa Juma Lokole tayari alikuwa ameshaanza kumattack Harmonize kwamba amefanya kitu cha ajabu, hakijatisha wala nini, lakini bosi wao yeye sasa ameonyesha uimara wa utu uzima na kuamua kumposti sasa, na dunia sasa imeshangaa kila kona. Temu hii hapo utaona watu wanamzungumzia Diamond Platnumz kwa ukomavu wake wa mziki na akili yake ya kiutu uzima ambayo yeye ameamua kuifanya. Wewe unazungumzia nini juu ya hiki? Lakini pia ukimwangalia msanii mwingine wa kike Wema Sepetu, pia na yeye amemposti na kusema congratulations, a very happy birthday to you Hamo wangu. Weekend hii kwa kweli nimeshindwa kuattend shughuli mbili muhimu due to my dada this condition, but all in all we are so very proud you made it. Kwa kweli it was not just an album launch, it was more than that and more. Go get Mtiger say. Ameamua kumposti na yeye kusema cha kwake Wema Sepetu. Lakini wengi sana akina Shilole akina nani wameonyeshwa kufurahishwa sana na Harmonize kile ambacho amekifanya, akina G Nako Walawala na watu wote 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 ambao wanasapoti mziki mzuri, ndicho ambacho wao wameamua kukifanya. Wewe unazungumzia nini juu ya hiki ambacho amemfanyia Harmonize Diamond Platnumz, Diamond ambacho amemfanyia Harmonize? Una kitu tunakukaribisha kupitia comments zetu hapa, lakini usisahau kusubscribe, kulike na kucomment basi, ili tuendelee kuwa pamoja juu ya haya yote ambayo tunakuwa tunakuletea hapa. Niseme asante na karibu.